But then nikuulize, what's the advantage of this, over this?
According to me, kitu ningechagua kwanza nitafute ile carrier bag kama ine tano shit.
But goda mgode, tulikuwa sasa nikuulize, unalalanga na nini basi?
Anitengenezee suti kama yangu.
For this haiwezi kuwa comfortable ukilala nazo.
Itakugwara.
Eh.
Sasa hizi unaweza oga nazo na bado uvae.
For now niko single. Nini za black?
Wait, tumesema gazeti. Ukivaa gazeti alafu kunyeshe.
Kwa madem napendanga venye hata ikiwa imekatakatwa hivyo, at least avae skin tight ndani, aache kujianika sana nje.
Wagwan, wagwan, my people. My name is Mexican Dot, and if you're new here, please subscribe to my YouTube channel, Road to 2 million subscribers. Kindly, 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 tufike by watching this video till the end, share. Yeah, and today tuko na ka visitor. Wacha tu ajiintroduce. Hi, what's your name?
Okay, my name is Lucy, Lucy Wangari from Githurai.
From Githurai.
Yeah.
Designer Lucy.
Yeah.
Sasa nini likuinspire uanze kunini hivi?
Okay, first of all, mi nikiwa designer napenda vitu ziko unique unique. Tena I like recycling. So ukiona hizi papers, hizi first of all hizi ni papers. So wakati watu wametumia for shopping, then wamezitupa ama zimewekwa kando, hazitumiki tena, so mi nachukuanga na tengeneza design yenye iko unique.
Hizo niko unique.
Yeah.
Aha, ni outfit gani huwa inakubore tukianza hapo? Ukiona tu hivi inakubore outfit ya wanaume.
Oya wanaume, ile yenye inaniboingi ni venye unaona mtu amerarua huku nini trouser, yani ile design ya majins anaeka ragged, yani imeraruka hadi huku juu.
Amekarage.
Yani hiyo kitu ni aibu sana kwanza kwa wanaume sana sana.
Na kwa mademu.
Kwa madem napendanga venye hata ikiwa imekatakatwa hivyo, at least avae skin tight ndani, aache kujianika sana nje. Yeah.
Sasa siku uliji recognize unaweza do something like this. When was it?
Okay, hii mambo ya kushona nilianza nikiwa high school. High school nilianza nikiwa high school, ndio nikakuja hivi nikapata watu wananishikilia sana sana wazazi, ndio nikaingia shule ya kushona. Yeah, nikajua kushona, kudesign na kumarket pia. Yeah.
Okay. And do you use this hizi manini ama bado zile za black nini unatumianga?
Okay, natumianga material tofauti, natumia gazeti, natumia hizi, natumianga pia zile za nini za black.
Wait, tumesema gazeti. Ukivaa gazeti alafu kunyeshe.
For gazeti kuna vile huwa naicover na nylon. Unaona hii karatasi ya nylon, kuna vile huwa naicover hata ikinyeshewa haiwezi fanya kitu, haiwezi ingisha maji.
Yezi ingiza maji. Na mafriends wako huwa wanakuonanga aje ukivaa hivi? By the way, unashindanga hivi ukiwa hadi kuwa home?
Si ndio? Hii ndio outfit yangu.
Hauna zingine?
Okay, niko na zingine but hizi ndio navaa sana sana.
Sasa nikuulize, unalalanga na nini basi?
Oh, kulala nalala tu kawaida na night dress tu kawaida.
Uko na kuna night dress ya hizi?
For this haiwezi kuwa comfortable ukilala nazo.
Itakugwara.
Eh.
Sasa hizi unaweza oga nazo na bado uvae.
Si ndio? Kwanza hii ni mzuri sana, unaoga unavalia tu kikitu juu unatoka. Alafu pia ni mzuri juu wakati wa mvua huwezi nyeshewa.
Sasa But then nikuulize, what's the advantage of this, over this?
Okay, for this hii kwanza iko cheap sana. Unajua utachukua, utaongea na watu wenye hawatumii hizi karatasi, unawaambia wakusanyie, unachukua hizo karatasi unaunda, na tena kushona ni cheaper, ni haraka. Then pia hii kitu iko unique na iko smart. Unaona ni kitu iko smart, hata ukivaa unajisikia tena ni kitu unasikia uko comfortable kabisa. Iko light kabisa.
Uko sure saizi hata ukikuwa invited kwa interview unaweza enda hivi?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Confidently. Walai.
Vizuri sana kwanza.
Ah, kwanza hata ndio furaha yako.
Eh?
Na hiyo ndio furaha yako kwenda na hizi.
Eh, napendanga hivi kabisa.
Sasa uko na pairs ngapi tuseme kama shati na hizi?
Okay, kwa sahi niko na 6. Niko na short, naivanga short na t-shirt, then niko na overall zile za kazi, then niko na ile ya kuuza mandazi, chai, hivyo.
Six.
Then niko na nini sasa, niko na hizi outfit ya shule. Yeah.
Hizi. Na zinachafukanga.
Yeah, kuchafuka inachafuka, but hii kwa kuosha inakuanga rahisi sana. Unaianika tu kwanza na pegs, then unapanguza panguza tu. Then you spray na inakuwa sawa.
Kumaanisha hii ni wash and wear.
Yeah.
Na since uanze kunini hivi kuvaa hivi, ushaipatana na maybe a friend ako na negative comments about hizi maoutfit zako, anakwambia nini?
Siwezi sema hakuna. Yaani kuna wenye walikuwa naona tuseme nikianzia sahii tuseme wameshazoea, but nikianzia walikuwa wanasema sijui oh, aona wazimu, mwingine anapita tu hivi wanacheka wanacheka yao yote, then wanaanza kusema sijui Kenya ni nchi ya rehab, sijui ni rehab country, sijui eh.
Mtu ashaikwambia hivyo?
So challenges ni mingi, but kwa sasa nishazoea.
Ushazoea. So unaweza enda anywhere ukitembea hivi.
Eh.
Na wazazi wako first time kuona umevaa hizi vitu walichukuliaje?
Okay, mam siku ya kwanza aliniuliza yani Lucy, uko sure huna nguo ingine isipokuwa kuvaa hii? Yani hauwezi vaa nguo ingine kuliko kuvaa hiyo? But mi napenda mam vile anakuanga amenisupport. Alijuanga, ali acknowledge talent yangu kitambo, so alikuwa tu ananielewa. Yeah. So kwa wazazi naweza sema wamenisupport kabisa.
Na tuseme ushago wakiona hii, unajua tu village mentality, wakiona hii,
Ushago sasa wanabakingi wameshangaa kabisa. Yani wanaanza kuniuliza Wangare ni nini, kunaendaje, but tuseme watu wa familia washazoea hiyo
ushaenda nao hadi ushago?
Mara mingi sana kwanza.
Kukushangaa nayo. So wanakupiga hadi picha.
Wanashtukanga kabisa.
But how do you feel mtu akikuapproach akikwambia wow, good work, how do you feel?
Nasikianga vizuri, at least najua sijafanya kitu iko awkward kwanza. Alafu najua kuna mtu ame acknowledge kuna kitu nimefanya yenye iko unique, so nasikianga vizuri sana.
Sasa in near future unajiona wapi na hiyo outfit yako?
Okay, for me kufika nini tuseme kama like 5 years, ningependa nikuwe na workshop yangu juu sio hizi tu nashonanga vitu tofauti, nashonanga ma uniforms, nashona overalls za watu wa kazi, nashona dust coats. So ningependa nikuwe na workshop kubwa, then ndio at least hawa mayouths wenye wenzangu, yani wenye tuko jobless, kuna wengine hawana kazi, wengine wamesomea hii kazi yetu ya ufundi but hawana pa kufanyia kazi. So at least nikiweza pata workshop kubwa, unaona nitawaajiri watapata kazi.
Kwa kumaanisha we ni fundi.
Mi ni fundi.
We ni fundi, hii unafanya by passion.
Mi ni designer tuseme.
Okay, designer Lucy.
Huwa na design nguo na pia naishona.
Na ni project gani ushaijaribu kufanya ikakataa? Na hizi material zenye unatumia.
Kwa nguo. Kuna time nilijaribu hizi karatasi za black. Unaona hizi black nylon?
Ah.
Kuna time nilijaribu kwenda kuvaa hivi ikararuka. Tena nikarudi hapo, nikashona.
Na ushashona
Nikashona tena ikararuka. Ah, ndio nikawachana nayo.
ukachana nayo.
But kwa hizi zingine ziko sawa kabisa.
Ni gani ushaishona hadi ukasema kweli nimejaribu ama nimefanya yangu yote?
Okay, my first outfit ilishangaza watu sana. Ilikuanga ni viatu boots, boots mrefu, then ka skirt ka straight na kofia yake. So hiyo ilikuwa for the first time ndio watu waliniona. Yani hiyo ilikuwa the best kabisa. Nilipendeza watu wengi yani.
Na kuna mtu ashai kuambia I want one like this, umuuzie?
Okay, nishaishonea, kuna watu wengi nimeshonea. Kuna watu wa shule, watoto wa shule wakienda nini music kucheza hivyo. Kuna mwingine nilitengenezea ya content. Yani wengi wanasemanga wanaweza penda kama hiyo.
Ushaikaa chini ukafikiria za shona suti ama ile gown ya wedding? Ishaikuja kwa akili yako?
Okay, for me nafanyanga aje? Unajua kukuwa designer si ati unakopi mtu mwingine ama nini. So for me nikiwa tu nimekaa hivi, idea ikikuja, nachukuanga kitabu, naandika, then nachora hiyo design, then naishona, but sijafikiria bado kuunda suti.
Unachora. Sawa, tunarudi sasa kwa swali ya community sasa. Kuna hii trend fulani ya kuvaa crop top na sijui nguo ingine imekushika hivi, inaonyesha kila mahali. Wewe kama we designer, wewe unajidesignia vitu zako. Wewe unaonaje hiyo outfit inakufurahisha ama mtu anaenda kishow off body yake?
Okay, for me siwezi support hiyo. Siwezi support kabisa kabisa. Juu hata nikikuwa designer wenye ana design Kenya mzima, I can't support that. Siwezi support ati mtu anavaa kanguo. Hiyo ni kujiexpress. Tena watu hawapendi vile unakaa. Watu wengi hupenda tabia zako na roho yako vile iko. So siwezi support hiyo. Akuvaa miniskirt sijui na boot top.
Huyu support kabisa.
Ah, siwezi support hiyo.
Na kuna mtu maybe ashai kwambia hii ni ushamba sijui nini.
Eh, si unajua watu wako na opinion tofauti tofauti.
Wewe unawajibu aje mtu akikwambia hivyo?
Okay, for me, mi najua kwenye naenda and I know what I'm doing. So kwa hiyo siwezi kujibu vibaya. Na tena for watu kama hao wengine huwa tunanyamaza na si mtu sijasikia. Ama mwingine tu unamjibu unamwambia mimi I know where I'm going na ninajua kenye nafanya.
Na boy wako anachukulia aje ukivaa hivi?
For now,
First day nilikuona. Hey, Lucy, is this you?
for now niko single.
Tangu anze kuvaa hivi hujai kuwa na boy?
Azi.
Hujai?
Hapana.
Na do you think kuvaa ndio maybe inaweza kuwa barrier wewe kupata boy?
Nimeamua ku Ai, si mtu tu unaona kama mtu anakupenda, atakupenda hata ukiwa aje.
Kuna wenye wana simp DM.
Mm?
Kuna wenye wana simp wanakuambia, "Hey, aki Lucy kuwa wangu nini?"
Eh, wako, but for me, for now nimeamua kufocus na dreams zangu, at least ni kuwe stable na nijisimamie kwanza. Yeah.
For example, what do you look in a guy? Unaangalia nini kwa mwanaume sai, wanaume wa sai yenye sai?
Okay. Okay, for me sana sana siangaliangi sura. Naangalianga vile huyo mtu tutaweza, unajua kama vile mi navaa hivi, kuna mtu ataona ai, sasa si huyu yani ataaibika kukuwa na mimi. So napenda huyu mtu ananielewa vile niko, mtu ananisupport pamoja na talent yangu, pamoja na familia yangu, na tena mtu ako romantic.
Si mtu mwenye ako rough, yeye anakuja tu
Eh, yani mtu anashinda kunyamaza tu kwa nyumba, sijui nini, yani napenda mtu anachangamka.
unataka ufeel kuwe baby girl, eh? Okay.
Yeah.
What's your take on 50-50 relationship? Yenye wewe unatoa, mwanaume anatoa.
Hiyo naweza support. Juu, naweza support juu unaona tuseme si mapenzi ni ya watu wawili.
Unaweza fanya hivyo?
Mbona mshare love na msishare nini so kwa hiyo kushare mi na support sana.
Responsibility. Godha mgodhe.
Oh, dem ako smart wala.
Ako?
Ako smart.
Ah!
Hey, hii ni tai wala.
Tebu, mgodhe, godhe, mgodhe, ngoja, ngoja.
Number plate.
If you are to marry this girl, if you were to marry her, ungeleta ng'ombe ngapi?
Eh. Hey, according to me, kitu ningechagua kwanza nitafute ile carrier bag kama ine tano shit.
But godha mgodhe, listen, listen.
Anitengeneze suti kama yangu. Uh-huh.
Tulikuwa tunaongelelea about society. Do you think una prefer udem ama wale wa manails?
May I prefer this lady because it's natural beauty. Beauty smart. And huyu ako sasa huyu ndio wife material.
Amejikubali, si ndio?
Hao wengine sasa.
Sasa imagine udem amesema nataka 50-50, ni utoe na atoe. Buy unga, buy unga ya buy mboga.
Shavuva. Sasa yeye ndio bibi.
Ni yeye ndio tunataka.
Ah, yeye ndio bibi sasa. Nisiende kazi tafute nitafute.
Eh.
Sasa hao wengine unakuja hivi ati oh babe nataka pizza na pizza hii haiwezi fanyia kazi.
Haizi fanyia kazi. By the way, Lucy, what's your bride price? Unaweza taka mwanaume alete nini kwenu?
What?
Ama ina worth nini?
Mm?
Ina worth how much?
Anaweza leta mimi.
Hey, pesa yani itaridhisha.
In terms of ng'ombe, ngamia, pesa, nini?
Okay, for me ningependa kwanza akubali familia yangu kabisa, I respect familia yangu, wazazi wangu, kila kitu. Then hapo pengine si wataongea na wazazi. Yeah. But mi sana sana nataka mtu ananielewa, mtu anapenda familia yangu, si ati kusema sema nini, anaipenda kwa roho yake yote.
Sawa, tunamaliza video.
Yeah.
Tebu tuambie word of the day. Kitu ya mwisho, encourage someone huko hivyo.
Okay, for me ningeambia my youths watie bidii na at least jaribu ikuwe kuna kitu unafanya, usikuwe dependent sana kwa watu na usikuwe kila time una expect kupewa ama nini. At least try na ukuwe kuna kitu unajifanyia kwa maisha yako. Yeah, pesa yako ni tamu sana.
Pesa yako ni tamu sana.
Yeah.
Waambie wafinye hiyo kidude, wa subscribe, wa follow, wa like.
Sa msubscribe hapo na mlike na mfollow pia, mnaweza share.
Eh? Sawa.
Eh.